Nipo hapa kutoa ufafanuzi juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikienea mitandaoni na kwenye vyombo vya habari kwamba ujenzi wa barabara hizi ambazo umepelekea kuleta kifusi hiki hapa basi umesababisha kufukiwa kwa bwawa la ndege. Nataka kutangazia umma, wananchi, lakini pia watu wote kwamba kama mnavyoona kifusi hiki kinawekwa kwenye eneo la pembeni ya makontena ambalo lilitengenezwa kipindi cha upanuzi wa bandari na si kwenye bwawa la ndege kama ambavyo imekuwa inasemekana. Kama mnavyoona bwawa la ndege liko nyuma yetu pale na lipo vizuri kabisa, lakini eneo hili tutawaonyesha pia picha za mwanzo na mtaona kwamba lilikuwa liko wazi, lilikuwa lina vichaka vya hapa na pale, na kama nilivyosema awali lilitengenezwa au lilipanuliwa kipindi cha ujenzi wa bandari, hasa eneo hili la makontena. Kifusi hiki kinawekwa hapa kwa muda. Kama tunavyofahamu, serikali kwa sasa hivi iko kwenye mchakato wa ujenzi wa barabara ya Darajani au Creek ambayo inaanzia Mnazi Mmoja mpaka Malindi na kutoka Malindi hadi BOT au eneo la Kinazini, barabara ya Malawi. Na barabara hii itatanuliwa upande wa baharini kidogo, kwa sababu itakuwa na njia mbili na itakuwa na njia za waenda kwa miguu pamoja na waendesha baiskeli. Kwa hiyo kifusi hiki kinawekwa hapa kwa muda na baadaye kitatumika kwenye kujaza maeneo ya barabara ya Malawi ili kupata levels ambazo zitahitajika kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo kimewekwa hapa pembeni ya makontena na si kufukia bwawa la ndege kama ambavyo inasemekana.
Eneo la Malawi kuanzia kwenye traffic light ya Malindi kwenda mpaka BOT ni eneo ambalo tuta reclaim baadhi ya eneo la bahari ambalo ni karibuni mita 7 mpaka 8, ambazo pia sio shughuli ndogo, zenyewe zinaongeza gharama kubwa sana ya mradi. Lakini apart from hilo ni kwamba barabara yenyewe ambayo tunaizungumzia ya Creek kuanzia kwenye mataa ya Malindi kwenda mpaka Mnazi Mmoja, nadhani wote tunafahamu kwamba eneo hilo ni eneo tayari lilikuwa tuko juu ya bahari. Kwa hata ujenzi wake umezingatia, uko very sensitive kuangalia kwamba na jinsi gani hatutakuja kwenda kudisturb hiyo water loaded area ambayo iko chini. Kwa hiyo ndio maana hiyo yote ina reflect kwenye gharama zote hizo. Lakini apart from that, watu wanaweza wakaelewa tu kwamba labda ni ujenzi wa barabara in terms of kwamba ni kilomita 2.4, lakini hapana. Tunapozungumzia mobility, sisi tunajenga mobility access, sio barabara. Mobility access maana yake ita include njia za watembea kwa miguu, waendesha baiskeli na maeneo ya kupumzikia kama ambavyo tulionyesha kwenye ile 3D ambayo tulishare na ndugu wanahabari siku ya awali. Lakini vyote hivyo comprise na utility relocation ambazo kama nilivyotangulia kusema awali kwamba barabara zetu zote hizi zina miundombinu ambayo ni ya zamani sana. Hatuwezi kuacha barabara mpya juu alafu tunaendelea ku accommodate miundombinu ambayo ni ya zamani. Kwa hiyo gharama zote hizi zinabeba vitu vyote hivi ambavyo vilikuwa vimehudhuriwa pale.